Of Uasin Gishu, where confusion is building up over the whereabouts of the most wanted Timothy Kiptanui Kitai, alias Cheparkach. This is after his alleged arrest in Eldoret on Monday evening. There are conflicting reports on whether Cheparkach spent the night in the cells or was transferred to Nairobi for further questioning. Elvis Kosgei now reports.
News of Cheparkach's arrest spread like bushfire on social media, with security officials contradicting themselves on whether the man in their custody was the wanted suspect or not. On Tuesday, the press camped at the Eldoret police station for the better part of the day. Miles from Eldoret town, Sami Kosgei, a former Kiplombe assistant chief, claimed to be the one behind the arrest of Cheparkach. Kosgei narrates how he pounced on a smartly dressed man at Kamagut area in Uasin Gishu County.
Tulipokuwa karibu tufike kwa mto huo, kale ka stream, kukawa kuna watu wawili wameketi, wamekalia kwa jiwe. Mzee mmoja ambaye nilimtambua ni mzee wa mtaa, anaitwa Jackson Seurei. Alikuwa anaongea na huyu jamaa, na kitambo sasa tumfikie tu hivi, jamaa huyu akaamuka akaanza kutembea kwa mguu. Alikuwa na bag na jacket ya black na jamba pia ya black. Kwa hii bag yake kulikuwa na vifaa vyake ndani.
When asked to produce his national ID, he claimed he did not have. Instead, he produced a letter similar to a waiting card from Uganda.
Akaniambia kwamba yeye ni mtu kutoka Uganda. Nikamwambia basi kama unatoka Uganda uko na kitambulisho? Akaniambia ana kitambulisho. Badala ya kunitolea kitambulisho akanipea karatasi nyingine hivi imeandikwa NSIS. But ni document ya Uganda. Na katika ile uwezo wa kuweza kutumika katika security, ile ujuzi ambaye niko nayo, nikafanikiwa kuweza kunasa huyu jamaa, nikamkalisha chini, na ikakuwa bahati mzuri alikuwa na mkoba ambao ulikuwa na mshipi ambao ulikuwa tight. Nikaweza kukata huu mshipi nikamfunga nao.
The government had placed 1 million shillings bounty on his head to anyone who will assist in the arrest of the fugitive.
Jamaa akainterrogatiwa sasa, akasema kweli yeye vile ameingia kwa mikono ya serikali anaona ni vizuri ajisalimishe. Akajitambulisha kama yule ambaye alikuwa kule pande za Mount Elgon, ambao walikuwa wanahusika na ile maneno ya uuaji wa watu katika Mount Elgon. Katika hapo mimi nikaweza kuteremka chini nikambook OB number 91 ya jana tarehe 14.
Anonymous source within the police intimate that Cheparkach is at DCI headquarters in Nairobi. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.